Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mtoto wake Nasibu Abdul Juma, yeye anapenda kumuita Tom Kaka. Baada ya kuona mtoto wake bana ameupiga mwingi kweli kweli, mwingi wa kutisha. Amewachukua watangazaji waliokuwa pale EFM kwa mara nyingine tena akimrudisha Maulidi Kitenge, lakini pia akimchukua na Oscar. Sasa naona pongezi ni nyingi sana kwamba huyu mwamba anajua kucheza, anajua kupiga mwingi kweli kweli. Mama Dangote anamuita yeye ni Hakimu. Anasema kwamba wana Instagram wanamuita Hakimi. Hakimi Ashraf, mchezaji wa PSG, anaopiga mwingi kweli kweli, anaopiga mwingi kweli kweli baada ya kuona kijana wake bana aliumia sana baada ya watangazaji wake kuwa wamechukuliwa na Majizo, namzungumzia Masanja pamoja na yule mama, yule dada mwingine. Kwa hiyo akawa amemwambia mama, Majizo amenichukulia watangazaji wangu, kwa nafanyeje? Akamwambia mwanangu, mimi ndo nakaga na pesa zako Mwanangu, mimi ndo nakutunzia pesa zako ujue. Kwa hiyo wewe fanya chochote kile ambacho unajihisi kitakupa amani. Kama ni pesa mimi zipo. Umesahau mwanangu, kwenye akaunti kuna mabilioni ya kutosha. Kwa hiyo wewe kama unamtaka au unataka nini kwanza niambie. Diamond akasema kama unataka watangazaji wote wa EFM tuwachukue, sema tutawalipa mshahara. Hata wachukue kwa mwaka moja moja, mkataba wa mwaka moja moja tunawapa milioni mbili mbili au milioni 3 kwa mwezi. Unasemaje mwanangu? Kwa Diamond akasema kwamba tumchukulie watangazaji kama watatu hivi ambao anawakubali, hapo tuone sasa atanifanyia nini. Kwa hiyo pesa ndio inaongea. Mama Dangote akajivunia kweli kweli baada ya kuona Diamond kafanikiwa mchongo wa kuwachukua wale watangazaji kutoka pale EFM, na sasa rasmi wamekuja Wasafi, na Diamond mwenyewe na uongozi wake walifunga safari kwenda kuwapokea airport watangazaji hawa. Mtu angalie kwanza video ambayo Mama Dangote pia ameweza kuiposti, msafara wa magari ya kifahari, utafikiri ni rais akiwa anaenda somewhere kwa majukumu yake ya kila siku. Diamond alipata mzina Rolls Royce, magari ya thamani kwelikweli yakiwa ndani ya msafara, akiwa ameenda kupokea watangazaji wake wapya ambao watakuwa naye kwenye kipindi hiki chote. Hatujui wapo kwenye mkataba wa muda gani, lakini kwa sasa atakuwa nao kuanzia leo, kesho na kuendelea, basi watakuwa na mwamba Diamond Platnumz. Tuangalie kwanza video. Kabla tuangalie video, Mama Dangote akaja akatia neno hapa kwamba Tom Kaka Nasibu kichwa. Kwamba Nasibu kichwa inaonekana pia ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana. Ndio maana namuita Tom Kaka Nasibu kichwa, lakini hii Nasibu kichwa inasemekana pia utotoni Diamond alikuwa na kichwa kikubwa sana. Tom Kaka Nasibu kichwa, lakini sasa hivi hii Nasibu kichwa tushaigeuza kwamba ni kichwa kweli kweli, yani kwenye mipango na huyu kijana yuko vizuri sana. Akitaka kitu chake lazima atakipata. Akitaka afanye kitu fulani lazima atakifanikisha. Ndio maana Mama Dangote anamuita Tom Kaka Nasibu kichwa. Diamond Platnumz wana Insta wanamuita Hakimi. Hongera sana kwa kupiga mwingi. Hongera sana kwa kupiga mwingi. Kwamba wana Instagram wanamuita Hakimi. Sisi hatumuiti, na sisi tutakuwa tunamuita wewe mama, kwa sababu mama mzaa chema ndio unajua pesa za mwanao nani anazimiliki, ni wewe au ni yeye mwenyewe? Na pesa zimeandikwa majina nani? Ni majina yako au majina ya kina Tiffah, Dailani, Nilani pamoja na Nasibu Junior, au ni aje ni aje? Wewe ndo unajua siri zote za ndani, na sisi huku hatumuiti kwa jina lolote, aidha Hakimi au nani. Tunamuita ni Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma Isaac au Nyange. Wanasema kwamba Hakimi kama Hakimi, kiboko ya Pugi. Au ni Timzari anasema kwamba huyu ni Hakimi kama Hakimi, kiboko ya Pugi, kiboko ya Hamisa Mobetto. Hamisa ana wenge, akimwona lazima apate mchecheto. Wanasema kwamba sasa Diamond naye akaweka mali kwa jina la mamake Bi Sandra, naye hayuko single. Siku Uncle Shamte akidai taraka mgawane hizo mali. Huoni hapa patamu kweli kweli? Hapo Nasibu mali zake zote zitaenda kwa Uncle Shamte, na Mama Dangote atabaki na mali kidogo. Endeleeni tu kukaa bila kupiga mahesabu vizuri, utashangaa mali zote za Diamond zinaenda kwenye mgawanyo pia na Uncle Shamte akitaka mgao wake. Kwa sababu Diamond ameamua kuandikisha jina la mamake mzazi kwenye mali zake. Wakati huo huo mamake mzazi ambaye ni Mama Dangote ana mwanaume. Yule mwanaume pia anaweza akaja wakaachana na akamwambia kwamba tunagawana mali kulingana na sheria, kwa sababu tumekaa kwa miaka 5, kuna vitu ambavyo nimevivuna nikiwa hapa tukiwa wote. Kwa hiyo ninachokitaka mimi kutoka kwako ni mali au nusu ya mali ambazo unazimiliki. Kwa hiyo kitapelekea Diamond baadhi ya mali zake kwenda na Uncle Shamte. Kwa hiyo kuweni makini sana. Wasema na sio uongo, maana kila kitu huyo kipo kwa jina lako. Patamu sana kwa kweli hapo, ni patamu sana. Wasema kwamba Mungu akulinde akulindie Nasibu wako. Mungu akulindie Nasibu wako. Mama Dangote akasema kwamba amini ya Rabbi kwa sote. Amini ya Rabbi kwa sote. Mungu aweze kumlinda Nasibu Abdul Juma au Nasibu Kichwa. Sasa Mungu akulindie hakimu wako na macho ya husda za walimwengu. Mungu amlinde, amweke ili walimwengu wenye kumfikiria vibaya wasimfikirie tena. Maana walimwengu ndo wabaya. Walimwengu ndo wabaya. Sasa kwamba haha, eti Hakimi akili mingi, Allah amlinde inshallah. Diamond ni hatari kweli kweli, anajua biashara. Tukiachana na mziki, Diamond pia ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye biashara zake. Wasi kwamba Hakimi, entrepreneurship is not easy. Just like protesting when you don't have. Okay, wasi kwamba kwa hiyo mama wewe ndo umelipia ili waje eti uko vizuri sana ise. Wasi kwamba Mama Dangote kama vile mwanao unamwaminisha sana eti Hakimi. Hakimi gani kwanza? Hana uhakimi wowote, acha uongo, hana uhakimi wowote. Wasi kwamba mimi napenda sana kwa kweli, napenda hizi mambo, napenda sana, napenda mno. Anapenda kweli kweli, anapenda mno, nakwambia anapenda sana. Basi kwamba hii ni vita ya kibiashara kati ya Majizo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ni swala la muda tu, tuone. Wasema ogope wa Manyema, uogope wa Manyema, usicheze nao hata kidogo. Haya mambo ndo wanayapenda Makonde, huu mji utahama. Wasi kwamba mashallah mashallah mashallah, subhana wa nimal waki Hakimi mashallah, Mungu halali. Wanasema kwamba Hakimi hapo sawa, nyumbani kumenoga, tunawakaribisha tena hao watu, maana walijua kukimbia, wakakimbia wakatuacha. Sasa rasmi Hakimi ameamua kurudisha tena kwenye mjengo, warudi kabisa na maisha yaendelee kama kawaida. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yani kwa subscribe, baadaye utokea makingoni gusa mara moja. Maana yake hapo wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi lazima kila siku tupite nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi.